Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa zinazoenea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa za ripoti za usajili zinazopatikana ndani ya viunga vya Young African. Yanga Sports Club inaonekana kwamba msimu ujao wamedhamiria kufanya vyema kabisa. Ukiangalia upande wa ligi kwa sasa ndio vinara wa ligi kuu, wamecheza michezo 19, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa wameshinda michezo 19 na wamedraw, wameshinda michezo 16, wamedraw michezo mitatu na wana jumla ya pointi 51. Ndio wanaotabiriwa hadi sasa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na msimu ujao wanaenda kucheza kombe la klabu bingwa, ambapo msimu huu wameondoshwa mapema katika hatua za mwanzo kabisa na timu kutokea Nigeria, yani Rivers United. Na sasa wanakwambia kwamba kuelekea msimu ujao wanaenda kuboresha baadhi ya maeneo ambayo wanaona yana madhaifu kuelekea kombe la klabu bingwa Afrika kwa msimu ujao. Na ndio maana sasa hivi utashangaa bado dirisha la usajili halijaanza, lakini wao tayari washaanza kufuatilia wachezaji wanaowataka ili ikifika kipindi cha dirisha kubwa la usajili wasihangaike zaidi, tayari wawe na idadi yao ya wachezaji wanaowataka. Kama ambavyo nimekupa taarifa muda uliopita kwamba kuna wachezaji wa Yanga ambao kuna wachezaji wa timu ya inayopatikana nchini Rwanda wanafuatiliwa kwa ukaribu kabisa, Engineer Hersi Said, lakini pia na kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze. Walikuwa hivi juzi nchini Rwanda wakifuatilia wachezaji wawili ambao wanataka kuwasajili. Na sasa taarifa nyingine ni kwamba kuna mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Mahamed Sherrif kutoka nchini Ghana ambaye anatajwa kuwaniwa na klabu ya Yanga. Mahamed Sherrif ana uwezo wa kucheza nafasi kama beki wa kushoto, anaweza akacheza kama beki wa kulia, lakini pia anaweza akacheza kama beki, anaweza akacheza tena kama kiungo mkabaji. Nadhani ni taarifa kubwa ambazo zinaenea kwenye mitandao kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kujiunga na Yanga. Anatokea nchini Ghana, anaitwa Mahamed Sherrif. Ni miongoni mwa wachezaji ambao taarifa zake niliweza kukujuza na nazidi kukujuza tena na tena kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri wanaotajwa kucheza nafasi zaidi ya moja, na ndicho wanachokitarget Yanga kwa sasa. Wanachukua mchezaji ambaye atacheza nafasi zaidi ya moja, ili kitokea kuna nafasi moja kuna mchezaji watapenda kumtumia, basi yeye anaweza akacheza nafasi nyingine. Yanga kuanza kutafuta kutajwa katika tetesi nyingi sasa hivi, kipindi ambacho bado wana mechi nyingine ngumu zaidi za ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini wao washaanza utaratibu wa kufuatilia baadhi ya wachezaji kwa ajili ya msimu ujao. Yani ni kama wamekubali kwamba msimu huu ubingwa ni kwao. Jambo hili utakuwa unalizungumziaje? Na je, mchezaji ambaye anaweza kucheza nafasi zaidi ya moja, yani anacheza nafasi tatu, beki wa kushoto, beki wa kulia na kiungo mkabaji, Mahamed Sherrif mwenye uraia wa Ghana, unahisi ni kweli jambo hili litawezekana Yanga kumsajili? Basi share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.